Utamtukuza, utamfanya aonekane.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Amina.
Ndio, ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Eh.
Aliponipa jaribu la kuumia mguu, amen.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nilienda baada ya muda kwa daktari kwenda kuchekiwa.
Mm. Mm.
Ananiambia, mzee, umeenda kula nini? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia operesheni hii niliyokufanyia, huu ni mwezi wa 3,
Mm. Mm.
ninawafanyiaga wana michezo
Mm.
vijana wacheza mpira wanaumiaga maumivu nani nyuzi kama hizi hivi ulivyo katika hii mishipa hapa,
Mhm. Mm.
Mm.
huwa wanakatika nao kwenye mpira,
Mm.
Amen.
lakini wanalala chini mwaka mzima.
Mm.
Wewe mwezi wa 3 unatembea, kuna siri gani?
Mm. Mm.
Amen.
Asante Bwana. Ni kweli kabisa.
Nikamwambia siku ile ulipokuwa unanifanyia operation nilimshukuru Mungu kwa ajili ya kukupata wewe.
Ndio. Naam. Mm. Mm.
Mm.
Kweli kabisa.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wakati nimeshapigwa nusu kaputi ya mguu, nasikia kila kitu, maana ni mguu tu ndio waliuzimisha.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Bwana asifiwe. Nilizimishwa kuanzia kiunoni kwenda chini,
Mm.
Mm.
lakini huku juu nilikuwa tu timamu.
Mm.
Mm.
Alipomaliza ile walipokagua akajua kwamba tayari sisikii tena, mguu hausikii tena, wanasema sasa tumfanyie operation.
Mm. Mm.
Daktari yule akasema kabla hatujamfanyia operation tuombe.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Amen.
Kweli Bwana.
Amen.
Akaomba akamaliza, ndio akafanya operation.
Ndio, ndio. Kabisa.
Mm.
Nikamwambia sasa, siku ile ulipofanya operation uliomba kwanza,
Naam. Naam.
Mm.
ukamwambia Mungu aniponye, na kile ulichomwambia Mungu, Mungu amefanya.
Ndio, ndio. Naam, ndio, ni kweli.
Amen.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Amen.
Ndio, ndio.
Nimeenda kazini, watu wananishangaa, wananiambia mzee, umepona?
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Naambia ndio, huoni natembea?
Mm.
Natembea. Inawezekanaje?
Mhm.
Kumbuka ni mguu mmoja una ajali hizo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Alafu nikwambie kitu fulani cha ajabu.
Mm.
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 Wakati nilipoumia ile mara ya kwanza, nilimshika Mungu mkono, nikamwambia sasa ninataka uniambie
Mm. Kabisa. Mm. Ndio, ndio.
Mm.
ni wapi nilikosea.
Mm.
Mm.
Mm. Na ni kweli.
Amen.
Ndio.
Amen.
Mwambia ni wapi nilikosea.
Ndio.
Nikamwambia nilikuwa ni siku ya Ijumaa,
Mm.
Mhm.
natoka kazini nakuja kupaki pikipiki nyumbani
Mm.
Mm.
ili niende nyumbani Masama kwa ajili ya utumishi wako, lakini nikapigwa njiani.
Mm. Ndio. Mm.
Ulikuwa wapi mpaka nipigwe?
Eh.
Mm. Kweli Bwana.
Amen.
Mm. Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikiwa hapo nikamwambia sitaondoka hapa mpaka unijibu.
Kweli.
Nikakaa hapo nikashangaa, ananiletea ujumbe ambao nilishausoma mara nyingi, lakini nilikuwa nasoma alafu napita, nasoma alafu napita.
Mm. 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 Mm.
Haya, sasa sinakimbilia kule kwenye kuanzia pale kwenye neno.
Mm.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasikia ninaelekezwa, soma ujumbe kumiliki vitu vyote.
Mm. Mm.
Nikaanza pale mwanzo kumiliki vitu vyote, nasema kuna nini huku kwenye huu ujumbe?
Amen. Mm.
Nikaendelea kusoma kidogo, na shangaa ndugu Branham anaanza kutoa nani yake, anasema nilikuwa na bunduki yangu
Mm. Mm.
nikahitaji bunduki fulani ambayo inauzwa ghali sana, nikaona siwezi kuinunua.
Mm. Mm.
Akaja ndugu mmoja akaniambia wanaweza akabadilisha ile ya kwangu ikawa sawa sana ile bunduki.
Mm.
Kwa hiyo nikawapa, wakaenda wakabadilisha, lakini wakaitengeneza vibaya.
Mm. Mm.
Basi nilipokuwa najaribu, amen, risasi badala ya kwenda mbele ikapiga mtutu wa bunduki, ikarudi kwenye jicho langu, ikagonga.
Mm. Mm. Mm.
Kasema mpaka sasa hivi kwenye jicho langu kuna risasi zimebaki.
Mm.
Amen.
Amen.
Ndio nilipokwenda kwa daktari, daktari akasema haijawahi kutokea ikawa hivi.
Mm. Mm.
Mhm.
Mshindo mkuu wa ile bunduki ilivyolipuka, usingekubaki na kichwa, ilikuwa isage kichwa chote. Ni ajabu kwamba mpaka sasa hivi unacho kichwa na macho yanaona. Jina la Bwana libarikiwe.
Ni kweli Bwana.
Amina.
Nikapata jibu.
Ni kweli Bwana.
Nilipopata jibu, nikamuuliza sasa ilikuwaje basi?
Mm. Mm.
Kumbuka fuso imekuja hivi na mimi nakatisha kwenda hivi, ikapita huku mbele yangu ikanigonga, mguu ukagongewa kati ya injini ya pikipiki na bambari ya mbele ya fuso. Amen. Kwa mguu ukabonyezwa hapo kwenye injini hivi mpaka ukapasuka tu. Amen.
Amina.
Lakini kitu cha ajabu, hakuna mfupa hata mmoja uliovunjika. Nikamuuliza Mungu, sasa basi niambie ilikuwaje?
Mm.
Naambia, kwani hakuna maandiko yanasema hakuna hata mfupa wako utakaovunjika?
Naam. Kweli. Ndio, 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 ndio. Kweli Bwana. Mm.
Amen.
Na hata kwenye ajali hii ya pili hakuna mfupa uliovunjika.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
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 Amina.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kweli.
Kabisa.
Amina.
Amen.
Kweli Bwana.
Mungu na ashukuriwe sana. Ngoja nimalizie kitu kidogo hapa. Amen.
Amina.
Mungu anajua
Mm.
Amen.
kwamba utavuka. Kwa hiyo katika kila jaribu linalokufuata, jua kwamba Mungu ameachilia na ana hakika na wewe, ana imani na wewe ya kwamba utalishinda hilo jaribu.
Ni kweli kabisa. Ndio, ndio. Kabisa. Ndio, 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 ndio. Kweli kabisa.
Hajawahi kamwe na hatawahi kamwe kukutumia jaribu ambalo hutaweza kulishinda.
La, la, la. Kweli kweli Bwana.
Amina.
Amen.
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 Amen. He says to Satan, I can prove to you he or she loves me.
Alimwambia shetani, naweza kuthibitishia, naweza kuthibitishia kwamba huyu yeye ananipenda Ayubu.
Mm. Mm, kabisa.
We are in another Ephesians.
Kweli Bwana.
Na sasa tuko katika Efeso nyingine,
We have same commission
Ndio, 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 ndio.
tunalo agizo lile lile
that Joshua had.
ambalo Yoshua alikuwa nalo.
Mm.
Prophet has finished the work.
Nabii amemaliza kazi yake.
The word is in the bride.
Mm.
Nalo neno liko ndani ya bibi harusi.
And the bride knows what to do with the word.
Kabisa. Asante Bwana. Kweli Bwana.
Naye bibi harusi anajua nini cha kufanya na neno.
Kweli Bwana.
Amen.
Amina.
Do you know, bride,
Je, wajua bibi harusi
Ndio, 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 ndio. Ndio.
what to do with the word?
kile cha kufanya na neno
Is to speak the
Kabisa.
ni kunena neno na kusonga mbele.
word and go forward.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu.
Amen.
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 She has thus says the Lord.
Yeye ana hivyo asema Bwana.
Amen.
Amen.
We have the same promise that Brother Branham had.
Tuna ahadi ile ile ambayo ndugu Branham alikuwa nayo.
Kabisa.
The faith of our fathers has been restored.
Imani ya baba zetu imerejeshwa.
Kabisa, kabisa.
We have the same powers.
Tunazo nguvu zile zile,
Ndio, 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 ndio.
We have the same promise.
Ndio, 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 ndio.
tunazo ahadi ile ile, tunao mafuta
We have the same anointing.
Kabisa.
The same
yale yale,
Kabisa.
faith.
imani ile ile,
Kweli Bwana.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Ndio, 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 ndio.
Yesu Kristo yule jana, leo na hata milele.
Kweli Bwana.
It is time now for all your Jericho walls
Ni wakati sasa kwa kuta zako zote za
Asante Bwana.
to fall
Yeriko
Asante Bwana.
down.
Asante Bwana.
kuanguka chini.
If you have any wall
Asante Bwana Yesu.
Kama una ukuta wowote
Ndio, ndio, ndio.
hindering you
Ndio, ndio.
unaokuzuia
from your blessings, amen.
kufikia baraka zako, amina, haleluya,
Hallelujah. I prophesy today.
Kabisa.
ninatabiri leo, amina, amina, huo ukuta
Amen. Amen. That wall is going to fall.
Asante Bwana.
lazima unakwenda kuanguka kama
If you believe
Asante Bwana.
ukiamini huo ukuta
that wall is going down
Asante Bwana.
unakwenda kuanguka sasa hivi, sasa hivi leo,
right now, right here, today, your wall hindering you from your blessings.
kuta zako zinakuzuia kutoka baraka zako.
God has put a blessing
Yesu ameweka Zinasimama.
Amen.
Amina.
Hindering you.
Zikikuzuia.
Amen.
Amina.
From getting your blessing.
Kutoka kuzipata baraka zako.
But today, hallelujah, the same Jesus.
Lakini leo, haleluya, Yesu yule yule.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The same faith is in you.
Haleluya. Imani ile ile iko ndani yako.
Hallelujah. The seven thunder faith is in you.
Haleluya. Imani ya ngurumo saba iko ndani yako.
The third pull is in you.
Mvuto wa tatu uko ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is in you.
Yesu yuko ndani yako.
The Holy Spirit is in you.
Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
The Word is in you.
Neno iko ndani yako.
You know what to do with that word.
Unajua nini cha kufanya na hilo neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The faith is restored.
Haleluya. Imani imerejeshwa.
We have the same power.
Tunazo nguvu zile zile.
Amen. To stop every disease.
Haleluya. Kusimamisha kila ugonjwa, kukomesha kila pepo.
To stop every demon. Hallelujah. We have the same power.
Haleluya. Tunazo nguvu zile zile.
Amen. That Elijah had.
Amina. Alizokuwa nazo Elisha.
Hallelujah. The lame will walk.
Haleluya. Viwete atatembea.
Amen. The blind will see.
Haleluya. Vipofu wataona,
Amen. The deaf will hear.
viziwi watasikia.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Jesus Christ in you, in me.
Yesu Kristo yuko ndani yako, ndani yangu.
Amen. It's the same Jesus.
Haleluya. Ni Yesu yule yule.
Amen.
Amina.
Who walked with Joshua, who walked with Moses, who walked with three two children, who walked with Daniel.
Aliyetembea pamoja na Joshua, aliyetembea pamoja na Musa, aliyetembea pamoja na wana wavulana wa Kiebrania, aliyetembea na Danieli.
Hallelujah. The same God is in you.
Haleluya. Yule yule Mungu yuko ndani yako.
Hallelujah. Do you believe that?
Haleluya. Je, naamini hilo?
Amen.
Amina.
It is time now for all walls of Jericho
Ni wakati sasa kwa wakati kuta zote za Yeriko kuanguka chini.
to fall down. Why?
Kwa nini?
It is not you who will push the walls.
Si wewe utakayeangusha hizo kuta.
Amen.
Amina.
Amen. But it is God who will pull those walls down.
Amina. Bali ni Mungu atakayesukuma hizo kuta zianguke chini.
He will do it again.
Atafanya tena, atafanya tena na tena, anafanya tena na tena na tena na tena na tena.
He will do it again. He can do it again. And again. And again. And again. And again. He is here to do it again.
Yuko hapa kufanya hilo tena.
Amen.
Amina, amen.
Amen. If you, by faith, will let him do it.
Ikiwa wewe kwa imani utamruhusu afanye hilo.
Are you ready, the church, to let him do it?
Sio uko tayari kanisa? Umruhusu afanye hilo.
Amen.
Amina.
Are you ready?
Uko tayari?
Amen. To look at your world and say, now walk, I know who I am.
Haleluya. Kutazama hizo kuta zako na kusema sasa ninajua kwamba mimi ni nani.
Amen. I know where I come from.
Amina. Ninajua nimetoka wapi.
I know where I'm going.
Najua ninakokwenda.
Hallelujah. I come from God.
Haleluya. Nimetoka kwa Mungu na ninarudi kwa Mungu.
I'm going back to God. Hallelujah. The same Holy Spirit that was with Joshua, the same captain who met Joshua.
Haleluya. Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa pamoja na Joshua, kapteni amiri jeshi yule yule aliyekutana na Joshua.
Hallelujah. Amen. The same captain is with me.
Amina. Amiri jeshi yule yule yuko pamoja nami.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now wall, it is some time for you to go down.
Sasa kuta, ni wakati wako kuanguka.
I don't care.
Sijali.
Amen. How strong you are.
Amina. Jinsi gani ulivyo imara, sijali.
I don't care how long you have stayed there.
Umekaa hapo muda gani?
Hallelujah.
Haleluya.
You will.
Ni enyi kuta, enyi kuta, anguka chini.
Amen. Fall down.
Amen.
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 Brethren, you just take God.
Ndugu, wewe mwambie Mungu,
Take God at his word.
chukue Mungu na neno lake.
Kanisa,
do you believe that this is your victory day?
Je, unaamini kwamba hii ni siku yako ya ushindi?
Amen.
Amen.
If you believe, all things are possible.
Ikiwa unaamini kwamba mambo yote yanawezekana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Take God at His word
Chukua Mungu na neno lake na usonge mbele.
and move forward. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Can we stand up?
Je, tunaweza kusimama
Just stand.
na kwa unyofu tu
Sing. Victory is mine.
na tuimbe ushindi ni wangu,
Victory is mine.
ushindi ni wangu,
Victory today is mine.
ushindi leo ni wangu.
I told Satan, get behind.
Ninakuambia shetani, rudi nyuma, ushindi leo ni wangu.
Victory is mine today. Can you say with your word, with your tongue, with your mouth, that victory is yours today?
Amen. Hebu sema na ulimi wako na neno na kinywa chako kwamba ushindi ni wako leo.
Amen.
Amina.
And somebody,
Ni mtu fulani.
amen, somebody is going to believe this.
Amina. Mtu fulani anakwenda kuamini hili.
Somebody is going to receive this.
Mtu fulani anakwenda kupokea hili.
Amen.
Amina.
If you believe, you will go from here.
Ikiwa unaamini utatoka mahali hapa.
Amen.
Amina.
And that problem that you had,
Na hiyo shida ulionayo.
amen, that problem that you had, uliokuwa nayo, nasema uliokuwa nayo, kwa sababu haunayo tena,
Amina. Hiyo shida ulionayo, uliokuwa nayo. Amen. Amen. Thank you, Lord.
imepita, imepita. Yoyote, fikiria tatizo lolote ulilokuwa nalo, shida yoyote uliyokuwa nayo, ugonjwa wowote uliokuwa nao, chochote kile kilichokuwa kinakutesa, kifikirie kama kitu kilichopita.
Amina. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio maneno yangu, ni Mungu amesema. Yesu alipotazama, amen. Tumesema Mungu ashukuriwe atutoaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alipotazama shida zako, alipotazama maumivu yako, alipotazama kila mzigo uliokuwa umebeba, akatangaza na shetani akasikia na malaika wake wote wakasikia, na leo wasikie tena, akitangaza tena ya kwamba imekwisha.
Asante Bwana. Kweli Bwana.
Amen. Wakati tunafumba macho yetu. Amen. Sio wakati wa kumuomba Mungu kumwambia niondolee, tayari imeondoka.
La, la, la. Kabisa. Hiyo ni kweli.
Amen.
Ndio.
Shida imeondoka, ugonjwa umeondoka,
Kabisa. Kweli.
maumivu uliokuwa nayo moyoni yameondoka.
Ndio.
Amen. Ni kumwambia Bwana asante kwa kuniondolea, asante kwa kunijibu, asante kwa kukutana na mimi, asante kwa kuninenea, asante kwa kunikumbusha kama ulivyomkumbusha Musa ya kwamba Musa, si nilikufanya Mungu kwa Farao leo.
Kabisa. Kweli.
Amen. Mafarao wangu wote nimekumbushwa ya kwamba mimi ni Mungu mbele zao. Tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante. Amen. Asante Yesu kwa kuwa umwema. Asante Yesu kwa kuwa umwema. Asante Yesu kwa kuwa umwema. Umejibu shauku zangu kwa kuwa umwema. Umejibu nia yangu kwa kuwa umwema.
Zote zilizopisha njia, na asante kwa mioto yote iliyozimwa na wewe Mfalme. Asante hata kwa ajili ya simba wote waliokuwa wanatunyemelea, wamefungwa makanywa yao. Asante kwa yote uliyotutendea Bwana. Unasema wewe ni Mungu wala hapana mwingine, na hujawahi kusema uongo. Umekuwa ni Mungu wa kweli. Baba, watoto wako tumekutanika mahali hapa, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ulitukusudia Bwana, na wewe umekuja na kuwa jibu la kila hitaji letu. Mpenzi Bwana Yesu, tunaondoka hapa tukiwa na ushindi ndani yetu, tukiimba utukufu haleluya, kwa sababu tumeshinda kama wewe ulivyotushindia. Tunaondoka hapa Mfalme tukiwa tunakiri ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi kwa wewe uliyetushindia. Baba mpenzi, ninaoweka ndugu zangu hawa katika mikono yako ya neema. Baba, umetuambia hii ni njia ngumu, ni njia ambayo inaparuza, ni njia ambayo sio rahisi kuipita, lakini tukiwa na wewe tunaweza kuipita. Basi Baba, naomba usiwapungukie kwa jambo lolote, usiwapungukie katika mahitaji yao ya kiroho, usiwapungukie katika mahitaji yao ya kimwili. Uwe jawabu la kila shida yao, uwe jawabu la kila ugonjwa, uwe jawabu la kila dhiki yao, uwe jawabu la kila wazo lao. Bwana, ukawatunze hata tutakapokutanishwa chini ya miguu yako, tukiwa tunakusifu na kushirikiana mmoja kwa mwingine. Mbariki Bwana mchungaji wa kanisa hili, endelea kumtumia Bwana ili akalete neno lile ulilolikusudia la saa hii. Najua Bwana, wengine wanakula viporo na wamekuwa baridi na wanaishi katika makanisa baridi kama ambavyo mtumishi wako ametuambia. Bwana Yesu, ninaomba kanisa hili likawe moto. Naomba moto wa Roho Mtakatifu ukawepo mahali hapa kama ulivyolikusudia Bwana. Ile nguzo ya moto isiwaache usiku wala mchana, bali ikaendelea kuwa pamoja nao Bwana, kuwavusha katika kila mtihani watakaokutana nao. Baba, libarikiwe jina lako takatifu, kwa kuwa wewe unaweza kutuombea kuliko hata tunavyoweza Bwana. Naomba turuhusu sasa tuyaendee yaliyoko mbele zetu, kwa kuwa twajikabidhi kwako na kuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
God bless you. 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 Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mmemwona Bwana. Amen. Mmebarikiwa. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu sana. Amen. Hebu msalimie jirani yako. Amen. Mpe pongezi kwa ajili ya ibada. Amen. Nitasimama kwenye zamu yangu mpaka nione wokovu wa Bwana. Tumwimbie Bwana kwa furaha. Mmemfurahia ndugu Ulomi? Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi na shangwe nyingi. Amen. Haleluya. Je, uko tayari kusimama katika siku ya ushindi hata uone wokovu wa Bwana? Piga makofi. Oh, nitasimama kwenye zamu yangu hata nione baraka za Bwana. Hey! Oh, hey, nitasimama kwenye zamu Hata nione baraka za Bwana. Hey! Hey! Oh, ninasimama. Oh, ninasimama kwenye zamu yangu, hata We. I feel so good. Umefanya maamuzi bora kuchagua njia iliyo ngumu, na ndiyo njia yangu we, ninasimama. Amen. Glory, glory. Ninasimama. Oh, ninasimama. Oh, baraka za Bwana. Glory. Pigia Bwana shangwe nyingi. Amen. Je, umemwona Bwana kupitia ndugu Ulomi?
Yes, sir.
Amen. Pigia Bwana makofi mengi. Amen. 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 Hii ndio njia ngumu, lakini ni njia ya Bwana. Haleluya. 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 Salimia jirani yako, mwambie amen. Bwana yuko nasi. Amen. Amen. Twende tukamiliki nchi ya ahadi kwa ujasiri. Haleluya. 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 Twende tukamiliki Efeso. Efeso. Twende tukamiliki nguvu zote za Mungu. Amen. Ah, nimepona magonjwa yote, nimepona, niko huru, nimepona, nainuka.
Inamisha kichwa chako. Bwana Yesu, asante kwa siku ya ushindi ya Jubilei ya ngurumo saba na ushindi uliotupa shetani hawezi kuchukua, maana amani yangu ni wapayo, sio kama vile ulimwengu tupavyo. Haleluya! Mbariki mtumishi wako ndugu yetu Ulomi, mchungaji Ulomi, kwa kutumika kwa ajili ya kazi yako Bwana. Bariki kanisa hili, bariki mchungaji wa mahali hapa, bariki kila amina iliyoitikiwa kwa neno lako, mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na tunatoka tukiwa washindi. Haleluya! Kila shauku yetu, kila kiu yetu, kila swali letu limejibiwa. Tumepokea, tumepokea mchana wa leo, tumepokea baraka za Bwana mchana wa leo. Haleluya! Kila Mfilisti asiyetahiriwa tunamweka chini ya miguu yetu wiki nzima kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunajiachilia kwako Mfalme, tukatumike na wewe vile upendavyo, tukamiliki ushindi wiki nzima, tukaa karibu zaidi na wewe wiki nzima. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa ibada ya baraka katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Moyoni shamba za mtoto moyoni nimempata Yesu moyoni. Mungu awabariki sana. Amen.